Katika vitu ambavyo tulivisikia kutoka kwa Mr. Gundi katika sehemu iliyopita ni kwamba aliyekuwa mke wake Mama Fatma amewasili Morogoro mjini na amekuja kwa lengo la kukutana na Mr. Gundi. Ikumbukwe kwamba Mr. Gundi tayari pale nyumbani anaishi na mrembo Janet. Je, ujio huu wa Mama Fatma hautaharibu kweli mahusiano ya Mr. Gundi kwa Janet? Na je, bibie Janet ataupokeaje ugeni huu? Nikukaribishe sana katika sehemu hii ya 18 tuweze kujua ni kitu gani kitaendelea. Karibu sana. Alivyoingia ndani sasa ilikuwaje? Chumbani. Na yule mwingine tayari alikuwa kashaamka au ilikuwaje sasa?
Na yule mwingine alikuwa amelala na mimi nilikuwa sijajua kama yeye ataingia ndani kwa sababu nilimsihi sana, nilimsihi sana na alikubali na kama mtu ambaye amejuta kuwa kama nitamkuta mtu basi sawa, lakini tutazungumza kwa sababu mimi naamini mimi na wewe tuna mtoto, tutazungumza, tutaweka sawa.
Ulimsihi sana nakumbuka. Na alikubali.
Kwa hiyo nikajua tu kwa asilimia, nilijipa asilimia za kuamini kuwa atofanya fujo. Basi shangaa mtu kaingia ndani kupo. Sasa kuingia, unajua jambo la ghafla ile, umeona, na mimi sikutaka nimshtue yule alolala. Umeelewa? Japokuwa yeye anajua kila kitu kuhusu huyu Mama Fatuma, lakini mimi nilikuwa sitaki kumwamsha. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakifanya, nikataka kutumia hekima ili kufanyaje, kumtoa kwa utaratibu ule chumbani. Lakini mwenzangu akawa haja, yani akawa yani haambiwi, yani ina maana yeye kwanza alikuwa haamini, yani hajaamini kama kweli mimi mule ndani kuna nani, kuna mwanamke. Ina maana alijua mimi nafanyaje, namtania, kwa sababu yeye alijua, kwa sababu yani tokea alivyoondoka hajawahi kusikia kama mimi nina mtu hivi, na ina maana kama kaja kuambiwa baada ya miezi kadhaa, yani ishapita miezi karibia mwaka tuseme, ndo nahisi kakaja kuambiwa. Mimi nahisi atakuwa aliambiwa na watu wa pale mtaani kwa bwana huyu mtu ana mwanamke, umeona. Kwa hiyo alipofika tu chumbani pale aka ameingiza mkono katika neti, akaenda akamvuta shuka yule nani alolala. Alivyomvuta shuka yule akawa amekurupuka. Unajua mtu ukiwa katika kulala alafu labda mtu akaja akakusukumiza kwa nguvu au yani akafanya kitu chochote ambacho cha kukushtua, lazima ushtuke. Kwa hiyo kama amekurupuka, ile kurupuka unajua mtu ambaye anatoka kwenye usingizi, kwa sababu tayari alikuwa ashafanyaje, ashalala. Umeona, ina maana usingizi ushamchukua. Akakurupuka akawa amekaa kwenye kitanda. Alivyokaa kwenye kitanda, kama unavyojua tena wadada wanavyolala, akawa amekaa kwenye kitanda kama amejikunja hivi, maana hajajua bado yule aliyemvuta ni nani. Umeona, yani akawa kama anabumbuazi. Sasa yule wakati anashangaa vile, yule akaanza kama kugombeza, yani malaya mkubwa we, unajiachia tu wewe, unajua hivi vitu nani kapambana. Alivyoongea kauli hiyo, yule akaniuliza, yule nani Janet akaniuliza, huyu nani? Nikamwambia huyo Mama Fatuma. Mama Fatuma kafuata nini? Nikamwambia nitakwambia jinsi ilivyokuwa. Basi mimi nilivyomwambia vile, kwa sababu yule nilishamueleza kila kitu, umeona. Nilivyomwambia vile, yule tena kuniuliza tena swali lingine mimi. Yule sasa yule akawa amekaa kimya. Yule akaanza kubwabwaja sasa. Malaya mkubwa wewe, mbwa wewe. Wewe umetoka kwenu huko unakuja tu unakurupukia watu. Wewe unajua hivi vitu mimi nimepambanaje? Unakuja tu sasa hivi unaona kwa sababu ana vitu. Wewe unajua mimi na wewe tumeanza wapi? Si ni na nini? Mwenye nyumba nimerudi, yani akawa anaongea maneno. Aliongea maneno pale makali, kuna maneno akawa anatukana. Baadaye sasa yule nani yule Janet akamwambia, baada ya yule kuongea sana, aliongea sana matusi nini, umeona.
Janet.
Yani yeye shutuma zake alikuwa anamwambia yule kama ni mwanamke ambaye ametoka tu alipotoka amekuja kuvamia katika ile nyumba aliyokuwa yeye ndo amefanyaje, amepambana vile vitu vyote mpaka tu umeona, mpaka kufika hatua ile.
Mpaka kufika hatua ile yani.
Yule alichomwambia, kwa Sababu yule aliongea sana, unajua mtu kuna muda anaongea mpaka mwisho wa siku sasa naye uvumilivu unakushinda. Yule sasa akabidi aanze kumjibu. Akamwambia, dada, yani unayoyasema hayo mimi nakushangaa kwa sababu kwanza mimi nakujua A to Z na najua kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea wewe na nani na huyo Idi. Kwa hiyo hayo unayoyasema mimi sina shida na nini, sina shida na kitanda na wala sina shida si kusema hivi vitu si nini. Mimi nimemfuata Idi, sijafuata hivi vitu. Alafu tu nikwambie, yani kwenye maisha ukisema wewe cha nini, wenzio wanasema utakipata lini. Basi nilikuwa naongea maneno yale, yule akawa anaendelea tena kubwabwaja na bwabwaja na bwaja, akamwambia shida si kitanda, shida si unasema si kitanda si nini, nimelala kwenye kitanda chako basi haina shida. Yule akanyanyuka hapo, hiyo saa hapo saa 8 saa 9 hiyo nadhani. Umeona, yule akanyanyuka akaja sebleni. Alipokuja sebleni na mimi nikanyanyuka nikaenda sebleni. Yule akataka sasa kuanza kutaka kufanya fujo. Umeona, anataka kufanya fujo, amvamie mwenzie ampige. Mimi nikamwambia sikiliza, nikamwambia wewe sikiliza. Wewe nani wewe Janet? Wewe kaa hapo sebleni, kaa hapo kwenye sofa. Huyu akugusi. Yule akawa anataka avuke aende akampige. Nikamwambia sikiliza, mimi unanijua. Haya yote ambayo yanaendelea naweza kusema wewe mwenyewe ndio ufanyaje? Umesababisha. Na mimi unanijua vizuri. Yaani unanijua vizuri tu. Umeona? Yaani ukisema uanze sijui hapa sijui kumpiga huyu, yaani unanijua kitu gani nitakufanya. Na mimi nilishakwambia kuwa kuna 1 2 3 na nimekuleta humu kama yani kama kukupa hifadhi kwa sababu wewe ni nani? Ni mzazi mwenzangu, umeona? Na muda ambao mimi nimekuja huku kukuchukua kule ilikuwa tayari usiku na ilikuwa hauna pa kwenda. Na nisingeweza kukuacha usiku ule, labda wewe kama wewe mtoto wa kike waanze uhangaike mara hivi, umeona? Ndio maana nikasema kwa sababu hapa kuna chumba na sebule, mimi nilikuwa na uwezo hata kusema, yani nilikuwa na uwezo hata kusema bwana wewe nikuchukue nikwambie ukatafute lodge sijui nini, lakini bado ungeona kama mimi ni mtu wa yani sijui hata nisemeje, lakini tu yani ukisema wewe utoke umpige huyu, yani mimi sitokuelewa. Sasa nikawa kama nimemkemea fulani hivi. Nilivyomkemea yule akaacha sasa swala la kumvamia. Akawa amesimama sasa ana hasira yani anafura. Umeona? Yule mwingine akana basi naomba mimi unipeleke nani, unipeleke hosteli, toa pikipiki unipeleke hosteli. Nikamwambia mimi siwezi kupeleka hosteli, au nipeleke kwa rafiki yangu. Kuna rafiki yake mwingine alikuwa amepanga, nipeleke kwa rafiki yangu. Nikamwambia hamna, wewe kaa, kwani hapo wewe umekuja kwa ajili yake au umekuja kwa ajili yangu? Basi yule sasa akaa amekaa kwenye kochi kama alivyosema, kuna kochi la watu watatu,
Wawili na mmoja.
Wawili na mmoja. Kwa yule nani yule alikuwa amesimama kwenye ile kochi la watu watatu, yule Mama Fatuma ambaye karibia na mlango wa kuingia chumbani. Huyu mwingine yule akaa amekaa kochi la pembeni, yani la watu wawili. Kochi la mtu mmoja alikuwa lipo katikati. Sasa yule alikuwa amekaa kwenye kochi lile la nani la watu wawili, yule mwingine kakaa kwenye kochi la watu watatu. Mimi bado nimesimama kwenye katikati ya lile kochi la watu watatu na wawili, yani nipo kwenye ile kochi dogo la mtu mmoja, ila sijakaa, nimesimama. Niliposimama pale sasa mimi nikaskuti, nikasema hapa nikikaa huku huyu mwingine huyu ataona kumbe huyu bado anafanyaje, anampenda mkewe. Na nikisema nikae hapa kwenye kochi la mtu mmoja, bado huyu atasema mbona huyu hajaja kukaa na mimi. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nikasema kwa sababu mimi hapa tayari nishakosea, mimi nikatoka nikaenda kukaa kwenye kochi la yule nani Janeti, ambao la wawili, tukakaa wote ili kumpa moyo kuwa mimi nipo upande wako. Nilivyoenda kukaa kwenye ile kochi akaniambia hakuna kukaa kwenye hilo kochi, unakaa naye kama nani yako, sio nini na nini, mkeo nimerudi, sio hivi na hivi. Yeye alikuwa anaongea maneno yote kama maneno mengine kusema yani mpaka nikaa na uso huyu kachanganyikiwa au vipi, umeona? Si ama kukaa hapo, unakaa hapo, si hivi, twende ndani tukalale, si nini, wewe mwache kama anakaa mwache kae mwenyewe, twende mume wangu tukalale. Mimi nikamwambia mumeo, nikamwambia hata kama mumeo mume gani ambao umemwacha mwaka mzima mpaka leo hii, sasa huyo ni mume tena? Hamna, yani haya mambo yanazungumzika. Umeona, talaka yenyewe ni talaka moja. Talaka moja sio talaka. Wewe tu tukalale mume wangu. Nikamwambia mimi ndani siendi kulala. Mimi nakaa hapa hapa. Nimekaa ile kwenye kochi. Sasa kuna muda yule akawa kama nikaona kama yani kama ana uchungu fulani, kama anataka kulia huyu mwingine huyu Janeti.
Kwa hiyo mimi nikaa nimemshika mkono, hivi kama mkono nimeutumbukiza kwenye makwapa. Sasa yule akaniambiaje? Ole wenu mkumbatiane hapo. Ole wenu mkumbatiane. Yaani mkikumbatiana hapo na mwage ya maji. Na mwage ya maji wote. Wewe ni ole wenu mkumbatiane. Kwa akana tuchimba biti. Sasa mimi nilivyoona kuna baadhi ya vitu nikivifanya kwa huyu Janet, yule anakuwa mkali kweli kweli. Nikaona hapa cha msingi hapa niendelee tu kukaa hapa hapa. Ila yani nisimkumbatie au ile kumweka karibu hivi. Nikaona nikifanya hivyo nitasababisha moto. Basi yule amesimama pale, mwisho wa siku naye akakaa kwenye ile kochi la watu watatu, kochi la watu watatu lile. Waka anatuangalia hivi, tunaangalia uso kwa uso. Akaanza kuongea sasa, hapo ndo alianza kubwabwaja. Oh, unajua mimi sio kama niliondoka sio hivi na hivi, mimi bado nilikuwa nakupenda na mimi kule nilikuwa nalima hivi na vile. Yani kaongea maneno mengi, umeona. Alafu kingine mimi na wewe tuna mtoto sio hivi na hivi, kumbuka tulipotoka. Hivyo kweli wewe kunifanyia hivyo mimi wewe Ba Fatuma wewe? Wewe kunifanyia mimi hivyo. Yaani leo ndo unanifanyia mimi hivyo. Yaani siamini. Siamini kama wewe Ba Fatuma unanifanyia hivi. Yaani una leo unanifanyia mimi. Yaani alikuwa analalamika, yani mtu yani kama pale angekuja mtu.
Kama yeye ndo kaonewa kiasi kikubwa.
Yaani akawa anasikiliza yule anavyolalamika. Yani angesema da, angeniona mimi kama hata kama hukumu ya kwenda motoni angenipeleka motoni. Alikuwa analalamika, analalamika na jinsi alivyo. Yani yeye kwanza sura yake ya upole na hata ongea yake akiwa anaongea tu hivi kwa upole, yani amekaa kiupole upole. Lakini akikasirika kama kuongea anaongea, yani uamini kama huyu mpole ndo anaongea hivi. Basi akaongea pale, kaongea, kaongea, kaongea. Nakwambia pale kwa hamna sasa kulala. Paka ile saa 11 majogoo anaanza kuwika. Yeye anaongea tu. Ba Fatuma, sio nini na nini, mimi nilikuwa nataka kurudi, sio hivi na hivi. Yani kama mtu fulani anaabuka, yani sema mtu si nisemeje. Mbona yani kama mtu labda alitoka kwenye kuzimia, sasa kazinduka labda. Mbona kila kitu anaongea yeye, basi aliongea, aliongea, aliongea. Baadaye sasa mimi nikakaa nikamwambia sikilizeni. Baada ya yule kuongea nikaona sasa hapa tayari hapa yani huyu hawezi kufanya fujo. Na wala huyu huku mwingine huyu alikuwa hana shida, huyu hana shida hata kidogo. Mimi nikamwambia sikilizeni, yani nyinyi wote wawili sikilizeni. Unajua nyinyi bado mabinti, yani tuseme bado nyinyi ni wasichana. Nikisemea nani kwenye nani utu uzima nyinyi hamjafika. Yani hata kwenye usichana nyinyi ndio, yani tuseme nyinyi wasichana, kwa sababu huyo wangu mimi nimemuoa akiwa mdogo. Nimemuoa akiwa mdogo, si ana miaka 10 na si 18 ile si 19, ila alikuwa na mwili tu mkubwa, kwa kuwa mkubwa kivile. Umeona mpaka kipindi hiko ninatokea hiyo sijui nini, nadhani alikuwa kama na miaka yani haizidi 22 23. Basi na huyu mwingine naye alikuwa sio mkubwa, yani sio mkubwa, wote mabinti. Nikamwambia sikilizeni nyinyi mabinti, na mnaweza leo hii mkatengeneza chuki, mkatengenezeana chuki kwa sababu yangu mimi. Mimi ni mwanaume tu, sawa? Na siku zote mwanaume anaweza akamua huyu akamwacha, akamua huyu akamwacha. Lakini kwenye maisha ya uhalisia ambayo tunaishi, binadamu kama binadamu, ifike wakati msitengenezeane chuki au msichukiane chuki ambayo ikasababisha ikafikia hatua paka labda mnakuja mnaonana hivi njiani, mnakuwa mnaonana kama kila mmoja anamuona mwenzie kama sumu. Haitakiwi kuwa hivyo, kwa sababu kuna leo na kesho, afu nyinyi bado ni wadogo. Kuna inaweza ikafikia wakati au inaweza ikafikia mahala mkaja mkaonana sehemu nyingine, nyinyi bado mnakuwa, inawezekana labda baadaye mmoja akaja kuwa daktari, mwingine akaja kuwa kwenye sekta yoyote tu, mkaja mkaonana, ikahitaji mmoja amsaidie mwenzie, umeona. Kwa hiyo leo hii msije mkatengeneza chuki kwa sababu yangu mimi, kwa sababu hapa kila kitu kiko wazi. Wewe Mama Fatuma, yaliyotokea unajua, haina haja mimi kuhadisia, unajua. Na wewe nani Janet, wewe naye unajua, kwa sababu nimekueleza kila kitu kuhusu mimi, yote nilokueleza umeona ni ya kweli, na wewe unajua kitu gani ambacho kimeendelea. Kwa hiyo cha msingi mi sioni kama kuna sababu. Nilikaa hapa niliwasihi sana, kama mimi ni mwanaume tu, mimi ni mwanaume. Ingekuwa mwanaume anafanya wanawake wanagombana wanachukiana, basi ingekuwa hivyo wanawake wote wangekuwa wasemeshani, sababu wanawake wote wengi, asilimia kubwa unakuta wanaolewa wanaachika, hata kama sio kuolewa, wengine wanakuwa kwenye mahusiano wanatoka. Umeona, kama mtu unahisi labda fulani ndo tatizo, kabla hujamuona yeye huyo fulani tatizo, ajiangalie wewe.
Ulikosea wapi? Kwa hiyo mimi sioni sababu ya nyinyi kugombana. Niliongea pale sana, niliwasihi, mwingine akaa amekaa kimya, huyu Mama Fatuma. Sasa baadaye sasa hivi fika mida saa, yani niliwaambia mpaka mwisho siku yani mimi nikajivua utu wangu. Yani nikamwambia mimi sio kitu. Mimi sio kitu. Sababu mimi leo nipo, kesho kesho kutwa mimi nimekufa. Ambaye leo mnanigombania, kesho kesho kutwa nimekufa. Ina maana nyinyi hapo mtaendelea na chuki au mtakuwa bado na vinyongo kwa sababu ya mtu fulani. Maisha yako hivyo. Basi niliongea, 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 niliongea. Sasa saa 11 na mwenye paka kuchoka, nika sasa nimechoka. Mimi nikamwambia jamani, anajisikia kulala aje alale chumbani. Mimi nikaingia zangu chumbani, nikajua kabisa pale hawawezi kupigana. Yani hawawezi kwa situation ambayo ni kwa maneno niliokuwa nimeongea na wao jinsi walivyokuwa ni wote, unajua watu kikaa nao tu hivi unapima saikolojia yao na waona. Mimi nikaingia zangu chumbani nikalala. Kaja kushtuka kama mida, maana tena hapo sio kulala ile fofofo tena. Yani nimelala kupunguza usingizi, yani nimelala masikio nimetega hivi. Kikiamka mimi nikurupuke. Basi anashukuru Mungu hawakupigana. Basi mimi nikatoka mida kama saa moja moja hivi kasoro. Nikashtuka, nilivyoshtuka nikaenda nimekaa sebuleni pale. Sasa yule mwingine akawa purukushani za kujiandaa kwenda chuo. Akatoka akaenda nani, akaenda bafuni akaoga, alikwenda bafuni alivyoga, alivyorudi akainjika chai, alivyoinjika chai akapika chai, akaenda akachukua vitafuno akaviweka pale, akanywa chai, akaniambia mimi sasa sikiliza, kwa sababu huyu amekuja na umeongea maneno mengi kuhusu hapa, sio mimi nimefuata mali, nimefuata nini, sio hivi na hivi, mimi na uwezo wa kwenda kukaa kwangu, lakini nilikuja hapa kwa sababu hata ile hosteli yenyewe nilikuwa nakaa, nilikuwa mzazi wangu anafanyaje, ananilipia, nilikuwa sikai bure. Kwa hiyo hata nikitoka hapa, na maana kwanza mimi mzazi mwenyewe tu nimwambia nifanyaje, nimepanga. Kwa hata nikitoka hapa na uwezo wa kwenda kutafuta chumba nikakaa. Nikamwambia kwa nini unafanya hivyo? Akasema hamna, kwa sababu nafanya hivyo kwa kuepusha mizozo. Kwa sababu hapa mimi tayari kuna jamii ambao wananiona, jamii ambao imenizunguka wananiona. Yaani hapa inaonekana kama mimi nimekuja kumnyang'anya mume wa mtu. Kwa hiyo cha msingi wewe ikiwezekana nitafutie chumba. Kwa sababu hata yeye alivyokuja pale, alivyokuja kukaa na mimi, kuna kipindi fulani hivi alikuwa na kweli alitakaga chumba. Umeona, na tuliendaga kuna ile nyumba ambayo nilikwambia mchungaji. Yule mzee alitengeneza vyumba vya uani. Kwa alisemaga kuna chumba pale. Mimi nikaenda kwa yule mzee, yule kwanza amejiandaa. Sasa mimi najiandaa ile purukushani, mara kaingia chumbani, katoka, maana vitu vyake sivyo chumbani. Kachukua kibegi chake kaeka PC, kavaa, unajua tena watoto wa chuo tena. Alivaa jeans sijui na t-shirt, anaondoka. Basi yule mwingine akawa anamkata macho. Yaani anamkata yule mwingine stahali, yani kashakuwa mazingira ya, yani sio yani huyu ana mazingira na yani si nisemeje kwenye uvaaji. Huyu mwingine alikuwa anavaa yani unajua ile kwa wanafunzi, yani kama kisista du. Huyu mwingine anavaa nguo za heshima. Umeona? Basi akawa anamkata jicho, yani anamwangalia, yani akaona kama anamtambia ile kuvaa suruali, yani kama ile na mimi suruali nikiamua navaa, yani unajua ile kama sijui hata nisemeje. Mimi nikaa nimekaa tu naangalia tu, namwangalia tu anavyomkata macho sijui nini. Yule kananiwa alipomaliza kuvaa akachukua begi akaniaga, basi mimi naenda, kama iko chumba kitapatikana utaniambia wewe tafuta iko chumba. Kaambia poa. Mimi nilikuwa hapa mambo yasiwe mengi kwa sababu mimi namjua nani yule Mama Fari na ni Mama Fatuma, na nilishamsoma saikolojia yake, nikajua tu kabisa huyu aliambiwa kama mimi nina mwanamke, na inawezekana hata yule mwalimu alimwambia huyu ana mtu, cha msingi yeye anaenda kaharibu. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua tu huyu kaja kwa ajili ya kuharibu. Basi yule akatoka akaondoka. Mimi kuna muda pale nikachomoka, nikaenda kwa yule mzee nikamwambia, mzee bwana, nilikuwa naulizia chumba hapa hivi na vile. Yule mzee akaniambia chumba hamna, chumba hakipo, kuna mtu alishakuja akakilipia. Nikamwambia basi sawa. Nikabidi nipige simu kule kwa baba sasa. Kwa baba pale jirani yetu yule alikuwa na vyumba, kuna kumbuka kuna siku aliniambia na vyumba ukipata mtu niambie, jirani wa kule kwa mzee kule. Yani mzee na yule jirani, yani ukuta wameshare ukuta mmoja, yani ukuta alipigaga mzee kwa yule jirani, anatumia ukuta huo huo, kwa tunatumia ukuta huo mmoja.
Mmoja.
Nikampigia simu yule bibi, nikamwambia bibi, bwana kuna nani hapo, kuna chumba?
Sababu hata yule bibi kuna kipindi alikuwa anaona ile kipindi natoka nyumbani pale nalia nafanya hivi, yule bibi kuna baadhi ya matukio alikuwa anayaona. Umenielewa? Kwa hata kuna kipindi naye alikuwa anakaa ananisii, ananiuliza vipi Mama Fatuma karudi, naambia hajarudi. Kwa hiyo alikuwa anakaa kuna muda ananiliwaza na nini, kwa hiyo alikuwa anajua ile situation. Umeona? Kwa hiyo nikampigia simu nikamwambia bwana kuna chumba, akaniambia chumba kipo, nani anahitaji? Nikamwambia nahitaji mimi. Wewe unahitaji chumba? Nikamwambia eh. Nikamwambia kuna mtu anahitaji chumba, mtu wangu wa karibu. Akaniambia ah, basi sawa, njoo. Kweli mimi nikatoka nikaenda nikakiangalia, nilivyokiangalia mara aliniambiaga tu juu juu. Kweli nikabidi niombe maji, papa kuna maji. Maana aliniambia wala mimi nataka nikirudi chuo nifanyaje? Niondoke. Umeona? Sababu yeye akiniona mimi naendelea kukaa hapo bado itakuwa nini? Itakuwa gumzo na mimi makelele sitaki. Sababu mimi ukiangalia kuna wanafunzi wenzangu hapa. Haya mambo akitoka akifika kule chuo itakuwa so issue. Yaani itakuwa kama skendo. Fulani bwana ametoka hivi na hivi nini. Nakumbuka jinsi alivyotoka toka hosteli. Kwa akasema hapa itakuwa skendo. Basi kuna mimi nikabidi nipambane kile chumba, nikakisafisha, nilivyosafisha vizuri. Na nikampigia simu nikamwambia chumba kimepatikana. Akaniambia haina shida. Nikirudi basi tutaangalia utaratibu wa kukilipia. Nikamwambia poa, hamna shida. Au kakilipia. Nikamwambia wewe ngoja, kwa sababu mimi nilikuwa sina hela ambayo itatosheleza kulipia. Umeona? Nikamwambia wewe njoo, ukija mimi labda hela tuiongezee ndio tufanyaje? Tulipie kwanza miezi ambayo atakayotaka, nimeongea hata miezi mitatu anachukua.
Nachukua.
Umeona? Akasema sawa, kwani alikuwa anataka mingapi? Nikamwambia mitano, lakini mitatu anachukua sababu yule ni mtu wangu wa karibu. Akaniambia sawa, haina shida. Basi ngoja nirudi, kama hela yako haijakamilika ngoja mimi nirudi. Kweli mimi tumekaa pale. Sasa kuna rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Amua, nimempigia simu nikamwambia njoo bwana. Maana nikaja Mama Fatuma kaja njoo. Kwa hiyo mimi nilikuwa sitaki ile kukaa mimi na yeye ile hivi. Kwa hiyo nikanataka aje mtu mwingine tu kama ndani huko tuwepo hata watu wangapi? Hata watu watatu. Kwa hiyo alivyokuja yule alinunua mboga, alivyonunua mboga akapika pale ugali. Basi tumekaa pale na yule jamaa tunapiga piga story. Yeye akaanza, yani yeye muda wote analalamika tu. Yaani ulichonifanyia, eti wewe shemeji, eti wewe mfano, wewe umeondoka. Ndio hata kama umeondoka imetokea labda mmekwazana, mmeachana. Hivi ndio mtu amlete mwanamke, sio nini na nini. Na mimi nilijua tu huyu tokea kipindi kile alikuwa na nani sana wanachuo huyu. Yaani alikuwa sana anapenda penda mambo ya wanachuo huyu. Mimi nilijua na nilijua tu. Yaani nilijua tu huyu na wanachuo. Na inawezekana ndio maana alitoa talaka haraka haraka. Basi yule Amua, kwa sababu issue zote yule Amua alikuwa anajua, yani matukio yote. Basi yule akigeuka hivi ananani Amua ananiangalia, anaangalia chini anacheka. Na mimi nikaa anacheka. Mimi nikaa anacheka siogopi. Sasa hata yeye akiniangalia anacheka. Unacheka nini? Yaani sijui, yani wewe si unanichukuliaje? Eh? Wewe unanichukuliaje? Kumbuka tulipotoka. Kumbuka tulipotoka mimi na wewe. Yaani kiufupi alikuwa analalamika, analalamika sana. Basi tukala pale ugali, ugali mwingine nikamwambia mwekee mwenzio. Nimwekee mwenzangu, nikamwambia mwekee mwenzio ndio. Mimi sina upumbavu huo. Nikamwambia kama uweki poa, ule ugali alikuwa ameweka ule kwenye hotpot, mimi nikabidi nikate mwingine nikauache. Si nini, nikamwambia hiyo sio roho rafiki yangu, roho gani sasa? Mwenzio kaondoka, wewe si unataka aondoke? Ataondoka. Sababu alishampigia simu shangazi yake, ataondoka ataenda kwa shangazi yake. Wewe mwekee ugali hivi anarudi, kwa sababu hapa ndo tulikuwa nakaa. Anarudi chakula hamna, unafikiri inakuwaje? Sio roho hiyo. Basi mimi sili, mimi ugali nyi kuleni, mimi hapa nitamwachia yeye. Umeona? Huko na unajua tena mwanaume kuna muda mwingine ukishaka misimamo basi mtu hana budi kuna nini. Na yeye ukiangalia muda mrefu hayupo pale ndani. Ina maana yeye kama mtu mvamizi, yani anaonekana kama mvamizi sasa. Basi akawa, kwa hiyo akawa ana kauli sana. Nikaacha ule ugali. Tukala sisi pale tulivyokula. Sasa tumekaa mida kama saa 10 yule akawa amerudi. Kurudi akaniambia bwana mimi bwana hapa mimi nachukua baadhi ya vitu naondoka. Nikamwambia sawa, kwa unachukua nini sasa tutafanyaje? Kaniambia ndio hivyo hapo godoro si itakuwa. Nikamwambia godoro mimi nishaongea na yule bibi, godoro pale lipo na kuna kitanda, si kuna mpangaji sio alikuwa anakaa, sio ilikuwaje kwaje aliondoka, alikuwa sio yamalizia kodi, si ilikuwaje kwaje alikuwa na vita kitanda na godoro aliacha. Kama vipi, ngoja nikifika kule nitaongea naye, hilo godoro haina shida.
Basi akabeba ndoo, akabeba ndoo, akabeba na baadhi ya vitu, kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa mimi ndio nilikuwa naishi na yeye. Ina maana kama vitu vya ndani vilivyokuwepo, mfano labda chakula, ina maana lazima yeye afanyeje? Aondoke navyo yeye, haviwezi vikakaa ndani pale. Ina maana mimi sasa kama nataka ninunue vitu vingine, yani kama kuna vitu vingine labda mchele au unga, inabidi nifanyeje? Ninunue tena, kwa sababu vile ninunua kwa ajili ya nani? Tulinunua kwa ajili ya mimi na yeye. Kwa hiyo vile vitu nikaambia vyote beba. Basi yule kipindi nakumbuka kati ya yule ipo chuo, yule alikuwa ndani anaangalia unga. Kafunua ndoo ya kwanza kaona mchele, kwa sababu ule mchele tulikuwa tumetoka kuchukua usiku ujue. Ulikuwa hata kutumika bado, ulitumika mara moja, tulipikwa usiku basi.
Kweli.
Kwa hiyo mchele ulikuwa umejaa kwenye kindoo, mafuta, tulikuwa tunaona vitu fulu. Basi alivyofunua ule mchele aka, hey, yani mchele umejaa ndani, mafuta yamejaa, unga sijui nini. Hey, lakini mimi kuna muda ulikuwa hela unanipa naenda kununua vitu nani. Nikamwambia sio naenda kununua vitu kidogo kidogo. Kwani wewe akati mimi kabla sijaenda chuo, wewe si nilikuwa najaza humu ndani vitu humu. Na wewe ulikuwa unafanya kazi, nilikuwa ofisi. Lakini mwisho wa siku nimeona nimekuta hata tone hamna. Ina maana huo ni utaratibu ambao wewe umenifundisha kuwa huwezi kukaa na vitu ndani. Ungekuwa na uwezo kukaa na vitu ndani, hela kwenye mtaji, hela haipo. Hela ya biashara haipo, hela ya mtaji haipo, sijui nini, yani hamna chochote. Na mimi nikuachia mtaji mkubwa tu. Hata kama mimi nina mtoto, nikamwambia mtoto si ananyonya, mtoto anatumia nini? Anasoma. Angekuwa anasoma tungesema kweli, au angepata changamoto ya kuumwa kweli. Kwa hiyo utaratibu mwenyewe ndio ufanye, ulikuwa unaishi nao. Basi alivyorudi ile akabeba vile vitu, akawa anaondoka navyo. Kaondoka navyo yule sasa akawa ana jinsi sasa ya kusema. Basi tukatoa baadhi ya vitu pale, umeona, nikavipeleka. Akaniambia, oh, kwa hiyo mnanizuga mimi? Nikamwambia sikuzugi. Yule anaondoka kwa shangazi yake. Shangazi yake yuko huko juu, kampigia simu. Umeona, kamuelezea hali halisi, na mimi shangazi yake ananijua. Kwa hiyo shangazi yake akamwambia, bwana wewe njoo usafute matatizo, njoo nyumbani. Ikiwezekana achana naye kabisa wewe, kama mkewe karudi. Kwa hiyo si umeniharibia, mimi niamini ka na news sasa. Umeona, nampima yeye akili yake yule. Basi yule tukaenda mpaka kule, nikamfungia, nikaongea na bibi yule kitanda na godoro, kweli akakubali, kuna hela tumpe, tukampa. Nikafunga kile kitanda, nikafunga mapanzia na vitu vingine. Sasa nimefanya fanya ile nani mpaka mida, kwa sababu pale nilimwacha huku nyumbani, nilimwacha yule rafiki yangu, nikamwambia oya usiondoke, kwa sababu yule, yani yule kwa akili yake nilikuwa najua tu anaweza hata
Akafuatilia.
licha kufuatilia, anaweza hata akachukua nani, akachukua akili akasafisha ndani mule. Basi kweli yule jamaa akawa yupo. Kwa hiyo tukafanya fanya pale kama mida ya saa 12 hivi, inaenda inataka iende kigiza giza. Mimi nikamwambia bwana, mimi natoka, mimi naenda kule. Sasa yule namwaga naye, namwambia mimi naenda kule, na yule naye hataki. Anaambia wewe kule wewe uendi. Sababu ukienda kule nini kitachoendelea? Kule wewe uendi. Yaani hata iweje wewe kule wewe uendi. Nikamwambia sasa mimi niende. Yule anaweza akananiu vitu vile, akabeba vitu akaondoka navyo. Kwa hiyo lazima mimi nimchunge ile mpaka aondoke. Na siwezi kumtoa kimaguvu kwa sababu tayari huyu ni mzazi mwenzangu. Na mimi sitaki skendo. Yaani hata kama watu watasikia, lakini hii siwe skendo ya mtu kumfukuza, sio nini, inakuwa haileti picha. Kwa hiyo yule taratibu, yani mtu ambaye siku zote maji na mafuta vinajitenga. Kama kweli amerudi kwa dhati, amerudi kwa dhati, mimi nitakwambia bwana huyu kweli amerudi kwa dhati. Umeona? Na mimi kama mimi siwezi tena kuachana na wewe kwa sababu nishaanza nini mahusiano mapya na nilokutana nayo kwa yule tayari mfanyaje inatosha.
Jamani.
Kwa hiyo mimi ngoja nikae naye nimsikilize kafuata nini, kwa sababu japokuwa alisema tukaja na siku matumizi sio ni nani, lakini bado hatujakaa vizuri kuzungumza. Kwa hiyo ngoja mimi niende tu kule. Basi ule uzuri muelewa. Nikatoka, akaniambia chakula mimi napika huko, usile kule. Nakumbuka hata yule naye alivyorudi chooni nilimwambia ugali hapa, ugali hakula. Akaniuliza kapika nani? Nikamwambia kwanza aliuliza ugali kapika nani? Nikamwambia kapika huyo. Yule alikuwa nje anafua. Nikamwambia kapika huyo. Maana sikuna nguo nguo mule za nani alizoacha zile begi lake sio nini, kwa alikuwa amevitoa baadhi ya vitu anafanya fanya usafi mwenyewe, anavifanyia usafi. Basi nikamwambia kapika huyo. Basi akaniambia kama kapika huyo mimi sili. Nikamwambia kwa nini? Mimi sili tu. Nikamwambia nimepika mimi. Ndo akachukua ugali akaula. Kwa hiyo huyu naye huko sasa akaniambia mimi, akajua yule kama atapika mimi kule nisile. Akaniambia mimi napika huku. Yaani napika chakula huku na ole wako usije kula. Nikamwambia sawa, mimi nitakuja kula huku.
Nimerudi kule mida kama mida hiyo ndio saa 12 naenda saa 1 moja. Kurudi pale Rafiki yangu nimemkuta yeye.
Huyo rafiki yako ulimkuta?
Kurudi pale nikamwambia rafiki yangu, "Oa vipi? Fresh. Jioni tunakula nini?" Akaniambia mi kwa sababu rafiki yangu naifikia kipindi hata mimi nilikuwa nikikwama kabla huyo nani huyo Janet kuhamia pale ghetto. Tunakuta muda mwingine mimi natoka tunaenda kwake tunasonga ugali tunakula. Muda mwingine yeye anakuja nyumbani pale tunapika tunakula. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Nikamuuliza kwa sababu mlote si alikuwa pale tokea mchana, nikamuuliza tunafanyaje, akaniambia mimi nakusikiliza wewe. Nikamwambia sasa sikiliza mwanangu, hapa cha msingi mimi kule yule anapika chakula. Cha msingi wewe kama vipi hapa twendeni tukanunue chips. Wewe na huyu mimi niwache mkiwa mnakula chips unamzuga. Mimi nafanyaje? Naondoka naenda kule kula. Umeona, akaniambia poa, lakini akaniambia huyo kwa sababu tulivyokuwa kule yenyewe tu tayari ashataka ananing'ang'aniza mimi nimlete ulipokuwepo. Mimi nikamwambia mimi sijui, akaniambia unapajua. Yaani kaongea, yani unajua paka anatia huruma, nipeleke paka mtu anataka kulia nipeleke. Mimi bado hivi nimwambie nyinyi mpo wapi? Nikamwambia da mwanangu ungeharibu kinyama, yani ungeharibu. Yaani ungeharibu. Tena kule angeenda kujaza nzi kule kwa sababu nyumbani kule kwa mshua. Sababu kwa mshua nikali, yani nyumba yani meneni ukuta tu hivi. Basi nikamwambia twendeni kwenye chips, nikamwambia Lena, nikamwambia Mama Fatuma, sasa mimi hapo namnyenga nyenga sasa nambembeleza ili mradi unajua siku zote mjinga ubishani naye. Basi nikaa namnyenga nyenga, nikamwambia Mama Fatuma, vipi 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 nani vipi mama la mama, unaenda unakula nini? Ah, mimi siwezi ugali sili tena, mimi sipiki. Nikamwambia upiki, sasa mimi nakula nini? Wewe si ndio umerudi, ya mwenzio umemfukuza, umebaki wewe. Sasa kama umebaki wewe, mimi nakula nini wakati ushamfukuza mwenzio? Na yule ndo alikuwa ananipikia. Wewe umebaki, basi pika wewe, mwambie wewe aje akupikie. Wewe si ndio ulikuwa unakaa naye, mwambie akupikie. Na sasa umemfukuza. Eh, nimemfukuza, asiniletee masiara. Mimi nimeteseka vya kuteseka, alafu yeye aje tu leo hii akae tu kirahisi, anajua mimi nimehangaikaje. Nikimuona sasa umehangaika nini wewe? Basi japokuwa ndio tulivyo, yani alivumilia, tulianzia wote kulala chini hivi. Umeona, yani baadhi ya vitu naweza nikasema asilimia kama 60 kweli nilivifanya nikiwa na yeye. Labda tu nini kabati lile ndo nilichonga akiwa yupo.
Pamoja na hivyo vitu.
Umeona vitu na makochi yale, umeona na baadhi ya vitu. Lakini hata hivyo vyote tayari yeye kati yupo kule, mimi bado sijaachana naye, nilikuwa bado yani mimi naenda kule mwezi wa 4 nilikuwa bado vitu tayari, maana ilikuwa vitu vimetafutwa akiwepo bado ipo kwenye ndoa.
Vile vitu tayari vilikuwepo kule.
Lakini mimi nikasivihesabu kama vile vitu ni vya kwake au vya kwangu, kwa sababu kuna nini? Kuna mtoto ambaye tumemzaa. Basi nikamwambia basi kama upiki wewe unakula nini? Achana na mimi, wewe unakula nini? Ah, mimi bwana kaa vipi tuende tu tukanunue chips tule chips. Nikamwambia mimi chips sili. Kaambia basi tupeleke sisi twendeni. Kaambia tukatoka paka kwenye chips. Sababu kwenye chips sio mbali. Kwa yule jamaa ambaye tulienda usiku tukanywa juisi tukawa tunaongea. Basi kaenda pale nikaagizia viazi yeye na mwenzie, nikamwambia oya nani amua mimi naondoka, natoka kidogo.
Ndio.
Ah, yule kaja kanishika kwenye suruali hivi kama sehemu ya mkanda hivi, sehemu ya kiuno. Kaja kanibana hivi, kaingiza mkono kanishikilia. Hapa wewe uendi kokote. Hiyo sasa saa moja moja enda kama na nusu. Kaniambia uendi kokote. Najua yani yule kuna sehemu tu atakuwepo. Wewe uendi kokote. Najua unavyosema hapo unaondoka, inawezekana unaenda kule kwa yule. Si unataka ukambembeleze kwa sababu yule kakasirika, kwa wewe uondoki. Nikamwambia basi poa. Wakaagiza chips, mimi nikachukua zangu mishikaki, nikala mishikaki na juisi. Wamemaliza tukarudi hadi nyumbani. Nikamwambia mua sasa mwanangu. Yaani mwanangu natamani hata ulale huko. Nikamwambia ah, wewe mjinga nini? Yaani wewe mimi shemeji yangu mwanangu wewe umezaa alafu mimi nilale huko nalalaje huko? Haiwezekani. Wewe utajua mwenyewe. Kama utalala huko wewe kaza, kama utalala huko lala huko. Alafu hata si mzazi mwenzio wewe lala. Nikamwambia mwanangu, yani hapa bonge la mtihani. Kwa sababu kule nimeambiwa nirudi. Na nisiporudi kule kwa sababu kumfikiria kule tayari kuna vuguvugu. Na hapo hatukuweza yule mimi na yule kuongea kwa sababu yule naye nilikuwa namuona tu kama ana kitu na ila kwa sababu nilishamwambia kuhusu nani, kuhusu Mama Fatuma. Lakini hatujakaa ile kuzungumza kwa sababu amefika tu, tumefika kwenye chumba kufunga vitanda sio nini na nini, kwa hatujakaa ile kuzungumza vizuri. Umeona? Basi yule jamaa akaondoka, alivyoondoka mimi nikabaki na yule. Hiyo ni saa 2 sasa.
Nimebaki na wewe, tukawa mimi nimetoka, nikamwambia bwana, yani ili mradi nimzuge mapema yule, ikiwezekana alale labda mapema, mimi nifanyaje? Niondoke.
Okay.
Basi mimi nikaingia zangu nikachukua maji nikaoga, nilivooga yeye alikuwa ashaoga si mwenyewe. Mimi nikaingia zangu chumbani. Kama unavyojua tena hamna mlango, sababu ninge chumbani ni loki. Ingekuwa maana nini ningesema tu labda na loki milango nafanyaje naondoka, lakini ngumu. Nikaingia chumbani, nilikuwa hata neti sijatega neti. Umeona? Nikaingia chumbani, nimekaa hivi nachezea simu. Na kaja kapanda kitandani. Nikamwambia basi ngoja nikupishe. Kaambia hivyo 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 wewe unanichukuliaje? Nikamwambia vipi? Hamna, wewe unanichukuliaje? Yaani wewe unipishe mimi kitandani? Nikamwambia hamna. Si unajua tena wewe muda mrefu mimi hatujaonana, umeona? Alafu usiwezi jua, inawezekana huko ulipo labda tayari mwenzangu ushapiga hatua, umeona? Akaniambia wewe unaumwa wewe. Wewe hapa utoki na mimi hapa sitoki. Tutalala wote hapa hapa. Nikamwambia hamna noma. Mimi nimelala nimeshika simu yangu sasa na nani hivi, na si unajua tena simu ya touch, nimekaa naangalia angalia baadhi ya video, kuna video ambazo zilikuwa mule ambazo zipo kwenye nani kwenye simu.
Yes.
Naangalia video, kumbe mwenzangu yule, yani alikuwa mimi nachezea simu, si nimelala chali.
Mm.
Yeye akawa amesogea ipo kama kwenye bega langu hapa kwa pembeni. Kumbe mimi ninavyoifanya vile anafanyaje? Yaani anaona kwenye simu ile, anaangalia kila kitu anaangalia. Sasa nachezea chezea simu hiyo kama mida saa 4 hivi nenda saa 5, kuna muda ikaingia message. Kama unavyojua simu za touch, ikiingia message inaonyesha pale juu. Ikaingia message tap, mume wangu chakula tayari. Sasa ile ilivyoingia tu pale titi message ilivyoingia tu pale hivyo kwa imenaniu pale. Kumbe yule kaona, alivyoona sasa. Sasa yani ameona lakini hana udhibitisho, lakini yale maneno alisoma kidogo.
Mm.
Akawa anang'ang'ania, anataka sasa ile simu, akataka kunipola ile simu, anataka kunipola, mimi nikafanyaje? Nikaing'ang'ania ile simu, kuing'ang'ania na yeye akaishika. Kwa hiyo mimi nimeshika nusu, yeye akashika nusu. Tukawa tunang'ang'ania na ile simu. Kikili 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 kikili. Mimi nikaona hii simu sasa huyu hapa wewe anaivunja hii. Hii simu inavunjwa. Na uzuri ile simu ilikuwa ngumu kidogo. Umeona? Nikasema hii simu anachokifanya mimi sasa. Nikawahi kwenye pakuzimia hapa ili niitie loki. Kweli titi titi, maana alikuwa na mkono wake ndio uko pale, ikabidi mkono niusogeze kama nimeupangusa hivi, nikaja nikatia loki pale kwenye nani cha kuzimia kile, nikaa nimebonyeza. Si ilikuwa na nani na mwanga hivi.
Mm.
Kwa hiyo nikaa imejizima kama imejiweka nani imejitia loki. Nivyo nivyo nikamwachia ile simu. Yeye akajitahidi kubonyeza tena, ikawa tayari ishajiingia loki. Kila akifanya hivyo haiwezekani. Akaniambia naipasua hii simu, nikamwambia pasua. Pasua. Yaani kana mwambele kwa ukali, nikamwambia pasua. Kama mwanamke kweli pasua. Lakini pale nasema kwa sababu hata akipasua mimi siwezi kumfanya kitu. Mimi sitaki kuharibu CV yangu. Yaani sitaki kuharibu pale mtaani. Wewe si imetokea hivi na hivi. Yaani kama watu wanasikia tu nani vurugu za chini chini wazisikie, lakini sio ile mikelele. Kwa hiyo nilikuwa sitaki kuharibu brand yangu. Na kingine ni kwa tayari watu pale washajua mimi na nani, nipo na nani, mahusiano na yule Janeti.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ina maana nikianzisha vurugu pale, ina maana watu wakija kujua nani karudi Mama Fatuma, nani mkewe, maneno yani yatatapakaa hadi chuoni. Itakuwa skendo.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nacheza kwa usalama. Basi nikamwambia pasua, lakini kwenye nafsi nahofia sema da ushataipasua. Kwa ile ya kuipasua akaja akaitupa pembeni kitandani. Alivyotupa kitandani sasa mimi pale ikawa tena kuichezea tena yeye naogopa hata kuitoa. Sasa nikitoa roho kitu yeye atafanya, ataitaka ile simu ili aone. Na mimi sikutaka aone kwa udhibitisho, kwa sababu akiona mume wangu chakula tayari atajua kumbe hawa bado. Basi tumekaa ikawa kama amenuna amegeuka pembeni, na mimi nikasema hii ndo afadhali yangu. Basi kageuka pembeni, mimi nikatoa loki, nikafuta ile message, yani nikamtumia ile message, akaniambia bado huyu anasumbua, akitulia anakuja. Umeona? Nilivyotuma ile message nikafuta zile message zote, na hata ile namba yenyewe kwa sababu si nilikuwa nimehifadhi kichwani, nikaifuta.
Mm.
Nikafuta yani ile nani, na maana hata kama message itaingia kwa namba ngeni. Nikamuonyesha, nimeshika simu nikamuonyesha, angalia message iko hapo, unaangalia message. Mimi nilikuwa nakuzingua tu, hamna message wala nini. Achana na mimi. Aka kama amenuna hivi. Basi mimi nimekaa nachezea chezea simu. Sasa kuna muda akawa amenyamaza kimya, nikajua huyu kalala huyu.
Mimi nikanyata mdogo mdogo. Nikasema hapa nikivaa suruali hapa huyu ana mimi. Nikasema hapa natoka na kiboksa kwa sababu ilikuwa tayari hiyo ngoma inaenda sasa, ngoma inaenda ngoma saa 6 hiyo. Nikasema hapa mimi naondoka hata na kiboksa tu.
Suruali je, unaishika mkononi au
Suruali ni muda kuvaa suruali sasa, yes atajua mimi naondoka. Ina maana mimi natoka na kiboksa tumbo wazi.
kama unaenda chooni?
Kama nenda chooni na tokomea huko huko. Na najua kwa usiku ule asingeweza kufanya jambo lolote pale. Basi nikasema hapa mimi naondoka na kiboksa na unga huko juu kwa juu. Ile nimenyanyuka kwenye kitanda vizuri, nimefunua panzia lile la chumbani na nyata sasa hapo. Nimeshika ule kufungua na weka kwenye kinani, kwa sababu ile funguo ilikuwa nani kitasa cha nani. Basi naingiza ile funguo kwenye kitasa ile, nafungua tu. Yenda kwa kutoka tu nje, huyu hapa mtu. Unaenda wapi? Nikamwambia mimi naenda uani. Unaenda uani? Kaambia naenda uani. Wewe unaenda uani ungekuwa unanyata. Nikamwambia mimi naenda uani, mimi sikutaka wewe kukusumbua. Sababu ungeamka ungesikia makelele, ungeamka tungeanza tena kujibizana. Mimi ndo maana sijafanya, sijataka. Nikamwambia mimi naenda zangu uani. Kaambia Wewe unaona mimi kama mjinga? Nikamwambia hamna. Kaambia nenda uani. Mimi nimetoka nimevaa ndala na nikasema hapa akiniachia gepu tu mimi yani nakimbia, yani nakimbia. Yani nikasema akiniachia tu gepu, nimevaa ndani, nimetoka tu kwenye kibaraza cha mlango kile. Nilipanga natoka nduki. Sababu kule ili nikafanya nikapoze kule. Basi bwana yule bwana naye alikuwa kama ana akili nyingi. Natoka tu ile mna kwenye kibaraza namaliza, naye katoka. Kaja kanishika kaniingiza mkono kwenye yani mkono wangu kaingiza kama kwenye kwa palake hivi, kanibana, nikamwambia twende, sio kukojoa. Kwanza saizi usiku hata haina haja ya kwenda uani, sababu nyumba nilikuwa nakaa mimi ilikuwa ina uwanja mkubwa. Kwa hiyo kuna mbudu, kuna nyasi ambayo tulikuwa tumefeka. Kwa hiyo yani kuna kama nyasi tu. Kwa hiyo una maana hata kujisaidia mtu anaweza kasogea tu mbele ukajisaidia. Sababu ilikuwa kuifia kipindi kwa ganalima umo umo. Basi akaniambia jisaidie, si unataka kukojoa kojoa. Nikamwambia sasa hizi habari gani rafiki yangu hizi? Mimi najua wewe unaondoka, mimi akili yako naijua. Yaani ulipolala wewe mimi ndo nilipoamkia wewe unaondoka. Yaani wewe huoni ajabu kuondoka hata na iko kiboksa. Kwa jinsi ulivyokuwa unanyata una nani, wewe ulikuwa unaondoka. Nikaenda pale nikabidi nijisaidie huko, nikanishikilia mkono mmoja. Nikajisaidia, nilivyomaliza nikamwambia mimi napunga zangu hewa nje hapa. Mimi siingii ndani. Twende ndani. Nikamwambia mimi siingii ndani, napunga hewa. Kama unapunga hewa basi sawa, na mimi mwenyewe napunga hewa. Tena nilikuwa nasikia joto kweli. Na yeye kakaa pale mlangoni. Kakaa mlangoni na mimi nimekaa mlangoni. Tumekaa pale, tumekaa nje, tumekaa. Saa 6 inaenda saa 7, saa 7:30 tupo pale tumekaa. Nikaona haya mateso tu. Kama vipi mimi bora sehemu moja, nitulie sehemu moja, kwa sababu mwisho wa siku naweza nikaruka ruka afu ikawa majanga. Umeona? Afu kizingatia usiku ule, mbona hapa. Nikasema sije mwisho wa siku akatia moto bure ndani kwenyewe humu, akatoa vitu akavipiga moto. Umeona? Kwa sababu huwezi jua moyo wa mtu ndani vipi. Basi mimi nikarudi zangu ndani, nikalala, naye akaingia akalala. Ilipofika asubuhi, alivyoamka tu kadai hela ya naniu, anataka sio hela vitafunwa, nikampa. Akapika chai tulivyokunywa. Yeye akatembea kwenye vitafunwa, nikabidi nimpigie yule simu, vipi safi. Kwanza nimempigia simu hajapokea, nikapiga tena hajapokea, nikamtumia message. Ukifanya hivyo unakosea kwa sababu unajua, umeona, unajua wakati gani ambao mimi napitia, na kama unaamua kufanya hivyo na maana wewe sasa unaniacha mimi katika dimbwi, umeona, dimbwi la mawazo na dimbwi ambalo la nini, la huzuni, kwa sababu wewe unajua wakati gani ambao mimi kwa nimepitia. Na hata huyu amerudi amekuja kufanyaje, kwa kushtukiza. Na huyu mimi nakwambia huyu hajaja kwa ajili si kurudi, si kama anavyosema, si maisha tuendelee maisha, hamna. Huyu atakuwa tu ameambiwa, umeona, kaja kuniharibia.
Kwa hiyo kaja kuniharibia tu basi.
Wewe ukitaka kuamini wewe tulia, yani wewe usiwe na hofu, mimi ni wa kwako, wewe tulia, tumfuate anachokitaka, huyu ataondoka. Kaniambia kweli? Nikamwambia eh. Umeona? Basi nikampigia simu ndo akapokea. Tukaongea pale, akamwambia sipoa, mimi naenda chuo, funguo mimi nitaacha kwa bibi hapa, kwa hiyo kama utakuja chakula kipo hapa. Nikamwambia poa. Mimi nikatulia, yule kaja akapika chai nikanywa, nilivyokunywa pale. Yeye sasa akaanza kuongea, ambia ujue mimi nimekuja, ukiachana na yote, mimi nataka hela matumizi, hela ya mtoto.
Nataka hela mtoto, alafu na mwanao kila siku anataka ubwabwa. Wewe umekaa unajaza michele ndani humu, mwanao anakula ugali. Kila siku mwanao analilia ubwabwa. Si mdengereko ule, kwa sababu sio mdengereko tunapenda sana ubwabwa. Anapenda ubwabwa mwanao vibaya mno. Akilala akiamka tu ubwabwa. Kwa hiyo nataka mchele, nataka hela nikamnunulie hela ya nyama, mchele, hela ya nyama, mwanao na hamna nyama. Si una vitu gani? Nikamwambia poa, haina shida. Na hapo naondoka, kama nitaondoka narudi tena, nitarudi tena. Nikamwambia poa, hamna noma. Basi sasa kwa kipindi hiko kutokana na mimi ni kwa bado yani sijasimama vizuri umeona kifedha. Umeona, na hela ambayo nilikuwa nayo kidogo ndo tulienda nyingine tukafanya tukalipa chumba kule. Umeona, tuliongezea, mimi niliongezea tu kidogo, lakini asilimia tuseme kama 80 yeye mwenyewe ndo alifanya, alitoa hela kubwa kulipia kile chumba. Basi na nakumbuka yule binti akati nakaa naye kuna kipindi nakumbuka kuna kipindi mama yake alishiki kunipigia simu, mama yake yule nani Janet. Halo, nikaitikia. Akaniambia naongea na Idi, nikamwambia mimi najua kuwa mwanangu hayuko nani. Mimi nilimwambia tu naomba namba za nani? Za huyo mwenzo, kwa sababu aliniambia na mama mimi nimepata mchumba. Kwa hiyo mimi najua mimi ni mtu mzima. Yeye ananiambia upo hosteli, lakini mimi najua huyu hayuko hosteli. Aliniambia tu ukweli kuwa kuna mwanaume amempata, lakini mimi najua huyu hayuko hosteli, atakuwa unaishi naye. Kwa hiyo nachokuomba, huyo ni mwanafunzi na baba yake anatumia gharama nyingi sana kwa ajili ya kufanyaje, kumsomesha huyo mtoto. Kwa hiyo endapo utanani, kwa sababu unajua kitu gani ambacho mwanafunzi kinamkwamisha masomo, endapo utanani utampa mimba huyo kwa wakati huu, mimi sitokuwa na utetezi na wewe. Najua nyinyi ni vijana na siwezi kuwazuia, si unanielewa? Mtoto wa kike kuna wakati akifika huwezi kufanyaje, huwezi kumzuia, lazima afuate njia yake mwenyewe, atengeneze nini, atengeneze maisha yake. Kama ndio mwanaume atakuwa sahihi atamuoa, kama sio sahihi basi. Kwa hiyo lazima mtoto wa kike kuna wakati huwezi kumzuia. Kwa hiyo nachokuomba tu ufate ambao nimekueleza. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo mimi yule mama yake nani yule alikuwa anafanyaje? Alikuwa anajua. Na mimi nilimwambia yetu usimwambie mama, usimwambie mama kama kuna 1 2 3. Akanambia sawa. Umeona? Basi mimi nikamwambia wewe subiri, huyu ataondoka tu. Basi alivyotaka vile vitu akasema mwenyewe anataka unga sio nini na nini. Basi ilikuwa mida ya asubuhi asubuhi, mimi nikatoka nikaenda nikasaga unga, nikachukua debe moja kama debe moja hivi na nusu, nikaenda nikasaga, umeona, la mahindi, kwa sababu nilikuwa na mahindi mule ndani, nikasaga debe la nini, nikasaga nikakoboa, nikamwekea kwenye kiroba, nikatoka, nikabidi nimwambie yule sasa, nikamwambia sikiliza, huyu bwana yule naye akawa chuo hataki kwenda kwa sababu chuo hajaenda, kwa sababu mimi sijaenda ile usiku kuweka kama amefura, na mimi bwana siko sawa, umeona, na mimi kule bado sijaenda. Kwa hiyo mimi nikabidi nitoke, nikaenda, nikamwambia bwana sisubiri, kuna mtu namdai hela yangu, ngoja niende. Nikachomoka, nikajua kwa sasa hivi hapa hawezi kufanya chochote. Nikajua hapa hata vitu hawezi kuhamisha sijui nini, umeona, kwa vile kwa ile ambayo kwa mtazamo ambao nilikuwa naufikiria mwanzo. Basi nikaenda kule. Sasa kwenda kule yule akawa naye kama ana jaziba fulani hivi, oh sio nini na nini, wewe usiku mlivyolala ilikuwaje? Nini najua tu wewe yule ulivyokuwa unampenda lazima itakuwa na nini nini, yeye mimi nikukague sio nini. Kaambia sasa mimi unanikaguaje? Mimi unanikaguaje? Mimi najua mwenyewe, mimi nikukague tu. Naona wewe jana ujaja, sio nini na nini. Mimi najua. Yani kana yeye analalamika, nikamwambia hamna, umeona? Mimi najielewa, umeona? Mimi najielewa, umeona? Usiku kucha mimi nimelala, yani sijalala, mimi nipo macho. Labda kati nimepitiwa usingizi, labda kama awe amefanyaje? Awe amenibaka, lakini mimi umeona, lakini mimi najielewa, hamna kilichotokea.
Hamna kitu chochote kilichotokea.
Labda awe amenibaka mimi bila kujua. Umeona maneno yako, umeona maneno yako, yani mtu fulani anajiaza. Basi nikamsiba, nikamwambia hamna, usijali. Umeona, hamna kitu kibaya kilichotokea. Basi nikamwambia sasa sikiliza, yule bwana amedai unga, amedai mchele, amedai na hela ya mtoto, na mimi sasa hivi sina hela. Akaniambia wewe una uhakika hivyo vitu akivipata anaondoka? Nikamwambia yeye huyu vitu akivipata anaondoka, huyu anaondoka. Sababu hata hivyo kama nilivyokuambia ndugu zake wale, ina maana huyu hata kama kurudi anataka kurudi kwa nafsi yake, lakini ndugu zake sidhani kama wako tayari yeye kufanyaje, Kurudi. Na isitoshe yule tayari kule alishakuwa na mashamba nini. Kwa hiyo hata kama yule atasema anarudi, sio kwa kipindi hiki ambacho huyu kaja kwa haraka haraka, kwa sababu nahisi aliambiwa bwana huyu mtu ana mwanamke. Akanambia ah, sawa kama ni hivyo. Kwa hiyo nikamwambia bwana, mimi hapa hela mimi sina. Mimi hela mimi sina. Na yule kama nilivyokuambia, akamwambia basi sawa. Unga nani ushamsagia? Nikamwambia unga nimemsagia. Ah, nani mchele? Nikamwambia mchele kama ndio hivyo. Nitakuwa nimtafutie hata kilo 2 au kilo 3. Akaniambia mchele si upo ndani humu, mchele hauna shida. Akachukua mchele yeye sasa mwenyewe yule akapima mchele kama kilo 4 hivi au kilo 5. Akapima mchele, alipopima mchele akaniambia sasa sikiliza. Akaingia kwenye begi lake akachukua hela shilingi 20,000. Akaniambia sikiliza, hela hizi hapa hizi, wewe kampe. Si tukimpa hela na yeye tukimpa vitu anavyovitaka anaondoka. Nikamwambia hela hii nenda kampe. Hela yangu utanilipa. Nikamwambia haina shida. Nikachukua ile hela, nikachukua na ule mchele, nikaenda paka kule. Nikamwambia bwana, hapo mida saa kama mchana, kama kwenye saa 9 hivi, saa 10 nadhani. Basi nikaenda nikampa ile hela, nikampa na mchele. Unaona unga nishamfungashia, nikamwambia wewe vipi? Kwa unaondoka lini? Mbona kama unanifukuza? Siondoki, mimi siondoki. Hivyo vitu ndio nimekusanya lakini siondoki. Kwanza hapo inabidi niende kule kwa kwetu pale kwenye nyumba yetu kuna vitu nikavifanye. Umeona, ndo nitajua kama naondoka au vipi. Sasa nahisi alitoka mwenyewe ndo kaanza kupita kwa mashoga zake sijui wapi. Kama unavyojua ule ni mtaa wake. Basi akatoka pale. Mimi nikaingia zangu na niu, nikazunguka uani kule maana banda kidogo lilikuwa limezingua, nikaanza kutengeneza zangu banda. Tengeneza banda, yule kaja akawa amekaa kwenye ndoo akawa ananiangalia. Kwa hiyo kuku wangu ina maana mlikuwa mnakula tu kuku wangu. Naona kuku kama amepungua. Nikamwambia ni kuku uliacha wangapi? Na unajua sasa hivi kuku hapo wangapi? Mimi sinawaona tu kuku wangu. Mimi nawaona tu kuku wangu. Nimeenda nyuma kule kumwaga mauchafu, nimeona manyoya kibao. Yaani ulikuwa unakula tu kuku wangu. Hata kusema wana kuku huyu sijui nichukue mwanangu, sijui nimpelekee wa mwanangu. Kama sasa wewe tokea lini? Kuku akatoka mjini akaenda kijijini. Tokea lini? Kwani nyinyi huko hamfugi? Wewe kama unataka kuku beba banda hilo ondoka nalo. Kwa hiyo mimi nilikuwa yani alikuwa anatafuta sababu tu. Basi nikatengeneza zangu banda pale, akaniambia oh, mimi siondoki leo. Nikamwambia poa, utajua mwenyewe. Kwa hiyo tumekaa kaa, ilifika mida kama saa 12. Akaniambia na niitie boda. Nikamwambia wa nini? Wewe niitie boda. Kweli kuna jamaa yangu fulani hivi nikampigia simu, nikamwambia njoo. Kaja. Nikamwambia bwana huyu msikilize, wanapotaka kwenda mimi nitakulipa. Kaniambia naomba unipeleke nani, unipeleke Msamvu. Nikamwambia anaenda Msamvu na shilingi ngapi? Kipindi hiko ilikuwa 3,000 4,000 Msamvu. Nikamwambia basi poa, mimi nitakulipa, wewe nenda mpeleke baadaye urudi. Alikuwa mshikaji wangu. Kaniambia poa, hamna noma. Kamchukua yule yule akafungasha vitu vyake pale, akapanda kwenye pikipiki. Kaambia na anarudi. Kaambia poa, hamna noma. Huyo kaondoka. Begi lake ile akawa hajalichukua, begi ile akawa lipo, begi hajalichukua. Akachukua tu baadhi ya vitu. Basi akaondoka. Alivyoondoka begi akawa hajachukua. Akaondoka. Alivyoondoka mimi nikampigia simu nikamwambia kaondoka. Kweli? Nikamwambia yeye kaondoka. Wewe acha masiara. Nikamwambia kaondoka. Basi alijisikia furaha sana. Lakini hiyo hofu yake ikawa moja tu. Yule alivyokuja ulivyolala naye nini kilitokea? Akawa ananibana hapo tu, nini kilitokea? Yaani akawa hana amani, niambie kilitokea nini? Mimi nikamwambia hamna kilichotokea. Wewe hamna, mimi uniambie hivyo kwa sababu wewe ushaniambia yule unampenda, unampenda. Na yule sasa, yani yeye yule alivyokuwa anaamini yeye kwa mimi na yani upendo ambao alikuwa anampenda nani mama Fatuma, yani ni upendo ambao yani anahisi hata yeye hawezi, mimi siwezi kufikia upendo ambao yani hawezi kupata ule upendo ambao nilikuwa nampenda. Sababu mimi nilimhadisia nikamwambia ni da nilimpenda sana. Nilikonda ni yani kwa nilikuwa namhadisia sio jinsi nilivyokuwa. Kwa hiyo yeye kuna vitu akawa amevichukua kuwa da, yani mimi sitokuja tena kumpenda mwanamke hata kama yeye nampenda, bado sijafika asilimia za yule. Kwa hiyo kama kuna ushindani hapo katika kupendwa. Basi nikamwambia hamna, umeona, usijali. Mimi mbona sasa hivi nishamsahau, afu mimi nakupenda wewe, nashangaa ule upendo wote umehamia kwako. Haiwezekani, wewe umelala naye yule sijui nini. Nikamwambia hamna. Basi kwa hiyo leo unalala huku au unalala huko? Nikamwambia kwa sababu Tayari hapa kuna fukufuku limetokea hivi na vile, mimi leo huku silali tena, mimi nakuja kulala huko. Kaambia si sawa, mimi napika. Nikamwambia poa. Kweli pale nikakaa nikamaliza banda langu, jamaa yule akaja nikamlipa hela, akamwambia da mwanangu. Nikamwambia vipi? Nikamwambia kwani wewe mwanangu huyu ndo mama Fatuma nilikuwa namsikia? Nikamwambia kwa sababu jamaa yeye alikuwa mgeni mgeni pale mtaani, alikuwa so mwenyeji. Ndio huyu nilikuwa namsikia kwa sababu kijiweni, unajua vijiweni masnichi wakikaa wanaongelea mambo ya watu nini, kwa alikuwa anasikia sikia lakini hajui ndo.
Ndiyo.
Akaambia da, huwezi amini mwanangu. Yaani kuna yeye kwenye pikipiki mwangu mwana nani kalalamika. Yaani kalalamika paka namuonea huruma. Kalalamika sana. Yani mimi sijategemea kama rafiki yako angenifanyia vile. Mimi niliondoka tu, si kuna changamoto nilipata hivi na hivi. Yani kalalamika, ambe mwanangu wewe mwanamke anakupenda. Nikamwambia yule angekuwa ananipenda asinge wewe hujui tu mimi nilichopitia. Kwa hiyo mimi nikampuuza, lakini kuna vitu ambavyo yule alikuwa wakati anaondoka alikuwa anavizungumza. Yani alikuwa bado ile yani kama anaumizwa fulani hivi. Basi mimi nilivyomaliza banda mida kama saa 12 nikaoga, nikaenda zangu kutembea kwenye mizunguko yangu. Kama kawaida mimi natembea sana, napendaga sana kutembea tembea. Yani mimi usiku yani usiku huwaga nachelewa sana kulala. Umeona? Nikaenda nani kwa yule jamaa wangu wa saluni nikatulia tulia pale. Baadaye ilikuwa mida kama si saa 3 si saa 4 ile. Naenda sasa, nikaenda kule sasa nyumba kule ni fence. Umeona, nikaenda kule nikampigia simu akanifungulia geti nikaingia ndani. Sasa ile nyumba kule nilikuwa nimeenda kulala lakini hofu asubuhi natokaje? Sababu kama unavyojua tena sisi Waislamu, afu yule binti sijamuoa na pale ni kwa mzee, si umeelewa? Kwa kutoka natokaje hivi, alafu na sasa kwa mzee kwa yani amejenga hivi kwa mbele ambapo geti la yule jirani yetu, yani mageti sema yote anaangalia sehemu moja, na kule mbele kwetu sisi tu kuna frame kama sita hivi. Kwa kuna frame moja mzee alikuwa amefungua ameweka hardware, umeona, vifaa vya ujenzi. Kwa hiyo unakuta muda mwingi pale kunakuwa na mtu aidha kama yuko ndani dukani basi yuko nje pale. Basi kwa mimi nikawa nimeenda kule kulala, lakini nikaa na hofu asubuhi natokaje? Basi kweli nikalala pale. Asubuhi mwanamke ananiaga anaenda chuo, mimi nikamsindikiza hadi getini. Huwezi mimi naogopa, nikamwambia mimi siondoki sasa hivi, mimi naondoka baadaye, kwa sababu ile nyumba mimi sinaingiaga sana mara nyingi, mimi nitaondoka baadaye. Kweli nikarudi mimi zangu ndani nikalala. Yaani siku ndo nililala usingizi nikaza, sababu ile siku ngapi zote ilikuwa siku za heka heka, ndo nikalala usingizi wa kueleweka. Nikalala ngaja kushtuka si saa 10 ile. Basi nikaoga, mbona kulikuwa kuna chakula mule, nikala, nikatoka. Nimetoka bibi yule, natoka sasa ndani, sababu yule bibi ana nyumba kubwa. Kuna nyumba ambayo alikuwa anaishi mwanzo ilikuwa vyumba vitatu. Ilikuwa vyumba vitatu. Alafu baadaye alipokuja yule alikuwa mwalimu, alipostaafu alipopata hela zake ndo akajenga nyumba kubwa. Kwa hiyo mwenyewe anakaa nyumba kubwa. Umeona? Lakini ile nyumba kubwa kuna kibaraza ambacho kinaangalia hii nyumba ndogo, ana vibaraza viwili nyuma nyuma na mbele. Kwa hiyo muda mwingi anakuwa anakaa kwenye kibaraza cha nyuma huko. Basi akati natoka na yule fukufuku langu si analijua, natoka niko na yule mwingine si ndo kama kabinti bado kasichana. Basi natoka ile naondoka zangu naenda zangu kutembea na yule nani yule bibi, kwa sababu ile milango ilikuwa sio milango ya nje, ile milango ya ndani, maana kuna mlango wa nje unaofungua ule, alafu ndo kuna kodo, alafu vyumba vyumba vyumba.
Ndiyo. Huyo bibi.
Kwa kuna milango miwili nyuma na mbele, kuna kodo katikati. Umeona? Basi nikafunga mlango wangu wa ndani, nafungua mlango wa nje, natoka tu nakutana na uso kwa uso kwenye kibaraza. Kuniona akaguna, Si kama mtani wangu, yani tunazinguana sana, ni bibi yangu. Basi nikamwambia bibi, unaguna nini tena? Nikamwambia njoo kwanza hapa nikuulize. Njoo rafiki yangu. Naona sasa hivi kama furaha furaha unayo. Nikamwambia kwa nini? Nikamwambia hamna, tunaona kama sasa hivi furaha unayo. Unaniambia unaita mpangaji sijui nini, kumbe mkeo. Nikamwambia hamna. Wewe unasema hamna, katua umelala humo. Nikamwambia hamna, mimi nilikuja kumfungia neti tu asubuhi. Wewe mwendazimu wewe. Nikamwambia hamna, wewe sio mke wangu. Kaambia sio mke wangu. Nikamwambia mimi nimekuja, mbona mimi nimekuja mida mida tu, sio mida mingi. Umeona? Yeye anaondoka sababu ananiamini, kuna vitu alikuwa ananiambia nimsaidie. Kwa mfano kama kitanda tukatujafunga vizuri, neti, umeona jana kalala bila neti. Kaambia wewe na mimi mtoto mdogo. Basi kaka kama akanizingua. Umeona?
Basi mimi nikamwaga nikatoka zangu. Hapo bibi sasa anahisi sasa kuhusu yule mwanamke. Basi lakini kama mtu mzima akanajua kabisa na kweli mimi nilala mule mara kwanza ndo nalala mule. Basi nikauliza, nikaenda zangu nyumbani kweli, umeona? Nikaenda zangu nyumbani, nikaenda nyumbani. Nikafafa shughuli pale za nyumbani. Kipindi hiko nakumbuka ofisi nao nilikuwa nimesimama, ofisi nilisimama ya chips, kwa nilikuwa nafanya boda boda. Basi nikaenda zangu kijiweni, yule kuna muda akanipigia simu, njoo nifuate. Nikaenda nikamfuata, nikampeleka nani, akataka nimpeleke kwake, nikamwambia tu tupite nyumbani. Je, akirudi yule nani mke wako? Nikamwambia hamna bwana. Twende. Tukarudi tukaenda paka nyumbani pale. Tukakaa tukapiga piga story, akaniambia twende basi twende kule. Nikamwambia poa, tukaenda zetu kule. Tukaenda kwake sasa, tukaenda kwake tukawa tumetulia. Kesho yake tena sasa yule anaenda chuo, nikaona hapa mimi saizi leo mimi sitoki. Nikabaki mule mule ndani, kaenda chuo karudi, mimi niko mule mule ndani. Umeona? Nikawa najisaidia kwenye ndoo.
Ndo hofu hiyo.
Basi akaniambia wewe ulitoka kweli? Nikamwambia mimi nilitoka. Mbona unaona kama mkojo mwingi kwenye ndoo? Nikamwambia sijui mwenye labda mkojo wako, kwa sababu wewe utakuta mdogo unakojoa ukiwa una usingizi. Huo mkojo wako. Akaniambia haya bwana. Umeona, kapika pale tukala. Usiku nikajua kabisa hapa watu wamelala, ndio nikatoka nikaenda uani nikaoga, nikarudi tena ndani. Ikakaa sasa, akaniambia sasa utajificha hivyo mpaka lini na kwa nini unajificha? Akawa kama ana mind sasa. Basi siku kabidi yeye akawa yupo nje anachota maji, kachota katoka. Yeye alikuwa anaenda anachota ndoo ndogo anaziingiza ndani. Siku nashangaa kaenda kachota ndoo kubwa, katoka na ndoo kubwa zile. Kachota ndoo kubwa ananiambia, ananiita G G, sababu G AK yangu siku inaitwa Gundi. G, mimi nikaitika, sasa sina budi, sabini niitike. Nikaitika. Kuitika naenda pale kwenye kalo pale kwenye kisima, kwa sababu ile kwa kisima ambacho cha kujazwa, maana inaitwa boza, linajaza, wanatumia mule ndani. Basi akaniambia naomba nisaidie kubeba ndoo. Sasa nimetoka yule babu sasa kwa mwenye nyumba ile, akaniona na yeye tunataniana sana. Akamwambia kumbe wewe mshenzi upo ndani humu. Nikamwambia kwa nini? Akamwambia ndio maana mimi yani usiku kaa nilikuwa nasikia kama sauti ya kiume humu ndani inaongea, kwa sababu vyumba vingine vyote vilikuwa havina mtu, vile viwili, kile kimoja tu. Alafu sasa kile chumba chetu sisi dirisha lake na dirisha la wale la mtoto wao, ina maana inatizamana, na hisi si mtoto wao ndo aliwaambia, kwa sababu ndani kuna muda mimi sauti yangu inakuwa sauti ya juu, umeona. Kaambia ndio maana mshini nilikuwa nasikia sauti ya mwanaume, kumbe mshenzi, kwa sababu yeye ni Mpogolo, ni mtani wangu. Nikamwambia una maajabu wewe, umeona. Mimi nimemleta mpangaji hapa kibinti hiki, wewe unang'ania na mzee wewe. Mimi nimekuletea chuma hiki. Wewe mshenzi wewe, unaletea chuma mwenyewe unashinda ndani umo umo. Mshenzi kweli wewe. Nikabeba ndoo ile nikapeleka na kwa hiyo tena haina saa, hamna siri pale. Basi ikawa hivyo hivyo, tunaenda tunaenda tunaenda. Sasa bi home bado hawajui kama mimi ndani wewe.
Unakaa pale.
Nakumbuka kuna siku nilikuwa natoka na yule binti, binti katoka, mimi natoka tunakutana na mama uso kwa uso. Nikamsalimia juu kwa juu, nikasogea kama hatua mbili alipokuwa yeye, nikamsalimia. Nikaa nazuga sasa, nazuga na yule binti. Sasa bosi wangu, twende basi. Tumefika mbele akaniambia wewe unanihitaji mimi? Yule nani yako? Na yeye sasa akajui kama mimi pale yule binti mimi alikuwa karibu na ananiulizaga kwenu, anaambia kwetu juu.
Nyumbani.
Kwenu wapi? Mimi kwetu juu. Kwa alikuwa hajui kama pale ndo nyumbani. Nikamwambia bwana yule mimi mama yangu, mama yako. Nikamwambia wewe unafikiri mimi ningemwambiaje pale au ningejioneshaje mbele ya mama? Akaniambia wewe kweli? Nikamwambia eh. Kumbe kuna siku akaja akauliza kwa yule bibi. Akamwambia yeye huyo kwao hapo. Kwani wewe hujui? Mimi sijui kwa sababu hata kuja kwenye huku tumekuja kutokana. Akamhadisia sasa ile story ya kule kuhusu Mama Fatuma.
Bafatuma.
Akamwambia mbona wewe mimi namjua, mbona wewe alishana niu? Mbona alishamwacha wewe, alilia, alikuwa analia kama mtoto. Sasa bibi naye akafunguka ule ukweli ambao mimi hata yeye nifanye nilimwambia. Basi siku nimerudi nani katika mizunguko yangu, naye alisharudi chuo, nikamkuta ana furaha, siku alipika pilau, ana furaha kuta pilau kama alikuwa ndio anapika pilau nini, lakini nikakuta kapika pilau yani kama special fulani hivi, kanunua soda pale kazieka, kata kachumbari sijui nini. Ona. Nikamuuliza vipi, mbona wewe kama yani kama sielewi, sababu hata siku zote labda kama kuku tunanunua nusu, lakini leo kuku mzima inakuwaje? Kaniambia hamna kula leo, mimi nina furaha.
Huu ndio mwisho wa sehemu yetu ya 18 ya simulizi hii nzuri kabisa, simulizi ya kweli ya maisha ya Mr. Gundi. Nikukaribisha sana katika sehemu ya 19 ya simulizi hii.